Sasa wasanii sasa
Hata kama inagoma kuja unalazimisha tu.
wasanii inabidi wapambane, maana mambo yashakuwa magumu, kwa sababu wakati wewe unavuta kulia, mwenzio anavuta kushoto, kila mtu anavuta kwake.
Magumu. Nikajua unasema wakati wewe unavuta mwenzako anapuliza.
Wewe unavuta, kila mtu anafanya vya kwake.
Ile
Hili balaa.
ni balaa zito.
Bana, karibu sana. Hii hapa ni The Gossip Table, mimi naitwa Double 13.
Yo. It's a girl Sammy baby.
Naam, tukaribishi vizuri na hope so tayari ni mwanafamilia, umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo YouTube.
Yo.
Ya, kwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Sasa sisi hapa Tanzania tunajua tuna wasanii ambao wanafanya vizuri kimataifa.
Ndiyo bwana. Yes.
Na ukizungumzia msanii pekee mwenye tuzo ya BET
Tunamjua ni nani?
ni nani? Ni Rayvanny.
Yes. Bwana Raymond Mwakyusa.
Ya, na hii tuzo ameipata akiwa kwenye lebo gani?
WCB.
WCB. Na wakati anachukua tuzo akatoa appreciation kwa bosi wake Diamond mbele ya wazungu. Tukisema wazungu tuelewane.
We. Wazungu.
Wazungu.
Sio unaofikiria wewe, yani wale wenyewe wale wenye nao ni wazungu tu.
Unajua hata mablaki ambao wako kule tuseme nao ni wazungu. Wazungu ni wazungu.
So, si mzungu hivi tu, mzungu ndio Marekani.
Mzungu si ndio yule, mzungu si mweupe, lakini sasa weusi hawa ni wazungu weusi.
Wazungu weusi. Ndio maana hatuwaiti wazungu, tunaitaka tu Black American.
Wale ni wazungu weusi. Black Americans, yeah.
Yes.
Sasa wale ni wazungu weusi.
Yeah.
Sasa kitendo cha Rayvanny, msanii ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwenda nchi ya Sudani Kusini kwa ajili ya show yake ambayo anakwenda kuifanya, kimefanya watu wenye roho ambazo
Yes. Mbona wanaleta jira?
ndo hicho mbona leta jela.
Yaani kuna watu ambao wana roho zao zimekaa mdote zimekunja hivi. Hivi. Just imagine. Yaani mtu asifanye jambo zuri ama mtu asisifiwe ama mtu asijisifie, watu wanaruka.
Yeah.
Wivu wa bongo ndio maana tufiki mbali kwa sababu ya wivu.
Haya.
Unakuta mtu ngozi yake nyeusi mpaka roho nyeusi. Just imagine.
Sasa umeongea kwa uchungu kuhusu wivu.
Ndiyo. Yaani mimi nachukia sana, huwezi amini mimi ni mtu ambaye napinga sana wivu wa kimaendeleo. Unapoona mtu kafanikiwa, msifie, nawe pia ni sehemu ya kufanikiwa.
Yeah, amefanya kitu kikubwa.
Kuna leo na kesho umemsupport kumsifia, na yeye atakunyanyua sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atakupa connection.
Iko hivyo, iko hivyo. Sasa Rayvanny bwana, kama unavyomjua Rayvanny ni mtu ambaye akiwa kabla hajafanya kitu mara nyingi huwa anafanya promo ya maana kwenye mtandao wake wa Instagram.
Yes.
Yeah, amefanya promo kubwa sana. Uwanjani pale tunaona kuna arena.
Yes.
Na kwa bei sio arena, ni stadium. Tutofautishe kati ya arena
Na stadium. Stadium ni nini na wewe bwana Adabu? Changanya bro. Stadium ni nini na arena ni nini?
Wanasema stadium si ndio uwanja mkubwa.
Na
Arena ni sehemu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya tukio fulani. Ila stadium, muona kama hii ni stadium.
okay.
Watu wanaingia.
Yes, hiyo ni stadium.
Hii stadium, huu uwanja unaitwa Juba National Stadium.
Kutoka Sudani.
Sasa Rayvanny bwana akafanya promo ya maana sana kwamba huu uwanja wa Juba mimi nakwenda kuujaza.
Ndio.
Na yeye akategemea Watanzania watamsapoti kwenye hili na watu kutoka Sudani ya Kusini watamsapoti.
Yeah.
Lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa bwana Mwijaku.
Mambo yameenda mlama.
Mwijaku nye.
Hey!
Hivi Mwijaku ana shida gani?
Kichwa. Kichwa. Kiazi. Duara. Kwani shida ni nini lakini?
Mwijaku bwana kupitia kurasa wake wa Instagram kuna kitu amekiandika hapa, nikasema kama sisi binadamu wote tutakuwa kama Mwijaku, basi kuna sehemu zitajaza sana watu.
Yes.
Kuna sehemu za serikali zitajaza sana watu.
Sehemu
Za serikali zitajaza sana watu, yani kama watu tutakuwa kama Mwijaku.
Yale majengo mawili.
Kuna mmoja wapo sasa. Mwijaku bwana kaandika hivi, kasema ushauri, punguza sifa mdogo wangu, huo uwanja hakuna aliyewahi kuujaza. Tafuta kumbi zako za starehe au za birthday, piga show ndugu zako tu, edit to post basi.
Ngoja kwanza niweke pause.
Yani edit to post basi. Sisi tutakuwa tumemaliza.
Kwani Mwijaku una shida gani?
Mwijaku huwa una shida gani na maendeleo ya watu?
Ndio hapo mimi nashangaa.
Yaani tumeshashindwa kuelewa kwamba Mwijaku sasa yeye atamsupport nani? Iko siku hata watu ambao anaona kwake ni sahihi, iko siku pia atawapondea.
Atawaponda.
Tuko hapa nitakwambia. Yaani hajawahi kusimama sehemu sahihi huyu bwana.
Hao ambao yeye pia sasa hivi anajifanya macha wake atakuja kuwaponda siku moja.
Sasa Bwana Raymond, watu wamekukosea nini?
Ndio mimi nashangaa kuweza kuandika hivi.
Ameona uwezo wake unatoshelezea kuujaza uwanja.
Lakini hajaishia hapo unajua. Kaandika waraka.
Tena. Waraka. Hiyo inaitwa read more.
Anakwambia read more, unabonyeza au see more. Anakwambia lakini kujitutumua na uwanja huu wa Juba Stadium utatuaibisha, trust me, na kushauri kama kaka yako na mdau wa muziki, sababu na ujua na najua South Sudan show zinafanywa vipi. Akamaliza hivi: nenda kwenye apartment, piga show, nipe ni edit ndugu yako, achana na uwanja huu kujaza haiwezekani. Akamtaga pale, eti akamtagi pale Rayvanny.
Tena amezidi kuandika.
Mwijaku naye unajua kama unafuatilia post za Mwijaku vizuri, huwa mara nyingi anachapia kuandika.
Kumbe hata kuandika yenyewe hajui.
Hiyo umesema wewe. Hiyo sasa umesema wewe.
Kumbe hata kuandika yenyewe hajui.
Lakini mara nyingi
Kuandika hajui.
nani ajue?
Mwijaku kuandika hajui.
Nani ajue kuandika?
Mwijaku kusema watu tu, kujua kuandika.
Hajui?
Rudi darasani.
Hiyo sasa Sami, utajua unakaa meza gani wewe na Mwijaku mnazungumza vipi?
Sasa niseme alichokiandika hapo kama hajui kuandika, hata kama ndio mtazamaji, nikisema alichokiandika, nipe nikiseme. Nipe bwana mimi nikiseme. Huwezi kumsema mtu ambaye ana mpango wa kujaza uwanja, na hii sio kwa faida yake peke yake, bali kuitangaza tasnia ya muziki, kunyanyua sanaa zaidi ya Tanzania ifike kimataifa na duniani kote. Utuandikie useme ninenda. What is ninenda? Ninenda ni kitu gani?
Sami, Sami, Sami bwana Sami. Kwa hiyo ninenda.
Ninenda ni nini?
Sasa si ndo bahati mbaya, typing error.
Wewe kawaida yake kukosea. Naendelea kupitia neno moja baada ya jingine.
Yaani hapo tu utajisumbua. Wewe ukiingia kwenye posti zake Mwijaku, kwenye posti zake za Instagram, ukiangalia maneno anayoandikaga mara nyingi lazima achapie.
Eti ninenda.
Ninenda.
Alafu unasema una bachelor.
Labda lugha yao huko.
Wewe.
Labda lugha yao.
Haya, tutoke kwenye kukosoa jinsi ya kuandika. Rayvanny wa watu kakosea nini? Ni moja kati ya promo anazozifanya. Sio nilo vizuri.
Na kijana ameenda kufanya show kwenye uwanja, stadium, uwanja, alafu unamkatisha tamaa. Yaani hajafanya hata show yake. Unamwambia hutojaza South Sudan, mimi napajua. Wewe umefika lini?
Na kati na hapo ni mbongo mwenzako, Mtanzania mwenzako.
Wewe umefika lini kwanza? Yeye kafika lini huko Sudani ya Kusini kwanza Mwijaku?
Yeye mwenyewe lini hata kajaza hata klabu? Lini kajaza hata klabu hata kuongea tu na watu wewe maneno yake kujaza klabu?
Kwanza watu siku hizi
Bwana sio poa. Tuachage wivu wa kimaendeleo bwana. Hebu tuwekage wakati mwingine inapokuja swala la kimataifa ni sawa na kwenye mechi, sio nilo vizuri.
Yeah.
Inapotokea mfano Yanga au Simba inacheza na timu kutoka nje, huwa tunaweka uzalendo.
Unaweka uzalendo kwanza.
Tunaweka ushabiki pembeni kwamba leo Simba anacheza na Wydad. Sasa hebu lakini sasa hebu tumsupport kwa sababu Simba anaiwakilisha nini Tanzania.
Lakini sio mimi.
Leo Yanga anacheza labda na tuseme nini Mamelodi Sundowns. Hebu tu support Yanga kwa sababu hii ni kimataifa. Tunaweka ushabiki pembeni. Sio unaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hata hii hata kama kuna shida na mtu, hii inaenda kimataifa zaidi. Sio kibongo bongo tu hapa kwamba kama tukwenda klabu fulani tu hapo Masaki kaenda kuninilia hapo sawa utamsema. Kwamba hata klabu yenyewe mtu kwanza klabu yenyewe haijulikani hapo sawa. Hii kaenda Sudani ya Kusini. Sio kwamba kaenda Mbeya au kaenda Kigoma au kaenda Shinyanga, Simiyu, hapana, katoka nje ya Tanzania.
Sudan. Sudan.
Na ni mtu ambaye katoka nje ya Tanzania, Mtanzania ambaye kaenda kufanya show kupitia, yani show yake inafanyikia uwanjani. Kiasi kwamba sio show ndogo ya kufanyikia klabu.
Stadium. Uwanja mkubwa unaitwa Juba.
Uwanja mkubwa.
Juba.
Jua.
Juba Stadium.
Sio nilo vizuri. Ilitakikana hapo kufanyike support, basi ange support mdogo wangu si nini na nini, piga promo support, huyu ni wa kwetu, onyesha.
Onyesha yani.
Sawa, huenda labda ulikuwa una shida naye toka kipindi kile yuko kule.
Hivi hayupo huko. Maana nao ipo. Mtu anaweza
Hiyo ipo kila sehemu ya
kila sehemu ipo, kwa sababu tu adabu wewe unatoka familia ya mwanajeshi, kwa sababu baba yako ni mwanajeshi, mimi alinipiga mateke, basi wewe mimi nakuchukia hata kama utatoka kwenye familia yako unaenda kujitegemea, mimi naendelea kuchukia tu. Hiyo ya wapi hiyo ndugu yangu?
Chuki binafsi Tuiacheni jamani.
hiyo ya wapi hiyo? Majungu si mtaji, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sijui nilo vizuri.
Kabisa kabisa Sami.
Na siku zote unaambiwa kuna neno mimi napenda sana kulitumia. Neno moja nasemaga hivi: usimcheke mtu ambaye ana boriti kwenye jicho lake. Si unasema kicho kitu sijui. Ila angalia wewe kibanzi chako ulichonacho kwenye jicho lako pia. Ndio kama ile nyani haoni nding.
Au msemo unaogopa kusema nyani haoni kundule, huo msemo methali hata shule tumefaulu mitihani kupitia huo msemo bwana Sami. Nini bwana?
Yaani mimi nimetibuka. Mimi napoona mtu anaweka wivu wa maendeleo kwa mtu fulani, au sisi wote ni weusi tu, sio naelewa vizuri, tofauti na makabila, lakini sisi ni wamoja. Ndio kama wimbo ule wa Bob Marley.
Alafu kijana watu wafanye show mikoani.
Different color, one
One
nation, one nation. Tunaweza kuwa tuna rangi tofauti lakini sisi ni wamoja. Afu kijana watu maskini wa Mungu hana hata shida. Ushakusikia hata huyu kijana watu ana shida na mtu?
Anaga shida kwanza.
Hana shida kwanza.
Uzuri ni kwamba yeye Mwijaku watu wanawashabikia yeye. Si amefanya nao show wanaanguka. Hoja ziona zile show kavaa Kimasai.
Nimeona.
Sasa atamfananisha na wewe anaenda kufanya
ameanguka chini.
Sasa atamnini atamfananisha na huyu kijana anaenda kufanya huko Juba Stadium.
Alafu sio hivyo tu. Yaani Rayvanny hafanyi show Juba Stadium tu, bali anamiliki tuzo kubwa. Hivi unanielewa?
Award.
Anamiliki tuzo kubwa. Hakuishia kufika red carpet na kupiga picha, alishika na ile tuzo na anayo nyumbani kwake.
Tuzo ambayo Mtanzania peke yake ndo anayo.
Si ndio hiyo ambayo ameikosa juzi juzi hapa dada yetu Abby Chams.
Lakini Rayvanny anayo ya kwake.
Hajaishia kupita kwenye red carpet.
Kashinda.
Hajaishia kuwa nominees.
Na mke mzuri anaye.
Na mke mzuri anaye. Na anamiliki lebo. Next Level Music.
Mambo amemnyokea Rayvanny. Mambo amemnyokea.
Amemnyokea. Na hana shida na mtu. Kwanza hachukiwi na wabongo. Ushakusikia hata wabongo anamsema vibaya Rayvanny?
Hamna.
Na hana show off alafu usiamini. Ingekuwa ndugu zetu kina Mwafulani ndio wamechukua ile tuzo BET, Mungu wangu tungekoma.
Hana mambo.
Wangekodi paka private jet kuitangaza ile tuzo, yani wangepita mikoa yote kutangaza ile tuzo kwa private jet.
Wangetamba nayo sana, Tungenyoshwa.
Tungekoma. Hey, tungenyoshwa.
yani BET Tungenyoshwa sana. So yeye Mwafulani angechukua tu Abby Chams, kuna watu kama angechukua wao. Kwa sababu tukachukua, kwa sababu kachukua Abby Chams, angesema Abby Chams kachukua tuzo lakini mimi ndo nilisababisha, nilitia mule verse, nilitia, lazima angesema hicho kitu. Namjua.
Tunamuelewa.
Angesema tu, angesema. Kwa ungesikia Abby Chams anafanya parade, lakini kwenye parade ungemuona na yeye yuko pembeni anashangilia naye. Yaani ingeonekana.
Si ndio kundi lile lile? Si ndio timu moja kule kule? Tungekoma. We tusingepumua. Tusingepumua. Kwa hivyo bwana, sisi kwenye hili hatujui sasa Mwijaku ana shida gani na bwana Rayvanny, si ndio unanielewa vizuri? Lakini hatujui hata kusema hivyo, labda tuwezi jua ndio moja kati ya promo. Sasa mimi naweza kuwa mimi Sami najimaliza hapa, kumbe watu bwana wameelewana huko.
Hakuna kuelewana. Yaani unavyoandika maana yake unamchafua mtu. Yaani direct kwa sababu kaanza ushauri.
Shida.
Anashauri.
Shida ni kwamba maisha ya kibongo, sio nilo vizuri. Utafutaji wa kibongo umejaa unafiki. Umejaa nini? Unafiki. Tunachekeana tu tukishapeana visogo ili nalo tunang'ong'ana. Lingejua hata alijafanya vizuri. Lakini ndio ile yani I'm proud of you, yani umetisha ni wewe, mimi nilijua tutatoboa. Ukimpa mtu kisogo tu. Ndivyo alivyo maisha ya sasa hivi.
Sio Mwijaku anakuwa yuko real au?
Real gani bwana, real gani?
Haiwezekanji. Hashtag haiwezekanji. Jamaa anachapia sana. Baada haiwezekani, haiwezekanji. Haya.
Kuchapia wajui kuandika.
Akachapia bwana.
Kichwa cha habari kinasema Mwijaku hajui kuandika.
Haiwezekanji.
Nenenda, nenenda ndio kitu gani? Haiwezekanji.
Haiwezekanji.
Na suti yake ya pinki.
Yani
Tutaanza kuona kagua neno moja baada ya jingine.
Sasa ukuta kuna nyingine hapa, kuna nyingine siku.
Kuna mashaka. Kuna mashaka. Tumalizane naye tu. Asitukaraishe.
Hapa kajitahidi kaongea moyoni, lakini
Lakini kwa upande wako unadhani amepatia?
Nani kuandika hichi kitu? Mimi naona Mwijaku, of course kila mtu ana maoni yake juu ambacho mwenzake. Unajua kwa upande ambao watu wanaangalia kama success, mafanikio ya mtu fulani, unaweza kusema Mwijaku hayupo sawa kuongea. Lakini katika upande mzima wa kutoa maoni yako, kwa sababu unapokuwa maoni yako na ushauri wako ni mtu mwenyewe kuufuata au kuuacha. Yeye katoa ushauri, bwana mdogo wangu, wewe cheza kupiga show zako kwenye clubs, kwenye sehemu za apartment, achana na uwanja, utaaibika. Maana kuaibika ni nini? Kwamba Rayvanny anaweza akaitisha watu waje, alafu uwanja hautojaa. Mwisho wa siku itakuwa ni aibu kwa msanii kama Rayvanny, alafu asijaze uwanja, inakuwa ni aibu. Kwa hiyo yeye katoa ushauri huo.
Kwa hiyo ana maono Nani?
Nani? Sasa hapa kwa upande fulani unaweza kuona kabisa hapa huko katengeneza. Yaani kaongea kama kachuki fulani. Haiko poa kuongea hivi bwana.
Sawa.
Wana nafasi ya kuandika maoni yako hapo kwenye channel yetu ya YouTube, lakini utakuwa mwanafamilia na umetisha sana kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa karibu kabisa na channel yetu, fika pale Instagram andika 69mediatz, follow hiyo page kupata information mbalimbali. Mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sammy baby.
Tuna sign out.
Hashtag haiwezekanji.